Mwongozo wa Spika.
Justine Nyamoga, kanuni.
Mwongozo wa Spika, nasimama kwa kanuni ya ibara ya 54 ya kanuni ambayo nasema baada ya muda wa maswali kuisha, mbunge yeyote anaweza kutoa hoja kuwa shughuli za bunge zilizoorodheshwa kwenye orodha ya shughuli ziahirishwe ili bunge lijadili jambo halisi la dharura na muhimu kwa umma. Mheshimiwa Naibu Spika, hivi sasa tunapoongea mikoa ya Iringa, Mbeya, Ruvuma, Rukwa, Songwe na baadhi ya wilaya kama Kiteto, Kongwa zina taharuki kubwa kutokana na zao la mahindi hasa soko lake. Mheshimiwa Naibu Spika, NRFA wamepewa fedha kidogo na mahindi mwaka huu Mungu alitujalia yalivunwa kwa kiwango kikubwa. Madhara yake ni makubwa kwa sababu tunaelekea kwenye msimu wa kilimo ambapo maana yake ni kwamba wananchi wale hawana fedha ya pembejeo wala fedha ya kulimia. Na ikiwa tutamaliza bunge hili tukanyamaza tukaondoka, hatutaweza kusikia kauli ya serikali kuhusu kutoa fedha za kutosha ili wananchi wote ambao wamelima mahindi na wameyaweka majumbani yaweze kununuliwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na udharura wa jambo hili na kwa sababu tunatarajia kumaliza bunge hivi karibuni, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, amesimama, tukae, nimeshawaona kwamba mmesimama wengi kuunga mkono hoja hii. Waheshimiwa wabunge, amesimama Mheshimiwa Justine Nyamoga kwa mujibu wa kanuni ya 54 akieleza kwamba lipo jambo halisi la dharura ambalo pia lina maslahi makubwa kwa umma, lakini pia ni muhimu, na ametaja mikoa mbalimbali na baadhi ya wilaya ambazo zimepata athari hizo alizokuwa anazisema. Sasa katika kwa matakwa ya kanuni hii huwa inabidi aeleze kwanza kama vile alivyoeleza, alafu mimi nikiridhika kwamba ni hoja ya dharura ndio nampa fursa ili aeleze sasa hoja yake tuelewe, alafu ngazi hiyo ndio wabunge mtaruhusiwa kama mnamuunga mkono au hamumuungi mkono. Sio kwa ngazi hii. Ngazi hii alikuwa anataka kuniridhisha mimi nione kama ni ya dharura au si ya dharura. Sasa nataka nimpe fursa aeleze kwa dakika 5 hiyo hoja yake, alafu ndio atatoa hoja. Mheshimiwa Justine Nyamoga, una dakika 5.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa nafasi hii ambayo umenipa ili niweze kuelezea hoja mahususi kwa manufaa ya taifa letu, hasa wakulima, wakiwemo wakulima wa nyanda za juu kusini, mikoa ya Mbeya, mikoa ya Rukwa, Ruvuma, Iringa pamoja na mkoa wa Songwe, lakini pia baadhi ya wilaya kama wilaya ya Kongwa, wilaya ya Kiteto na wilaya nyingine za Mbulu na nyingine zinazolima mahindi. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka huu kulikuwa na mavuno mazuri, ni neema ya Mungu. Zao la mahindi ni zao la chakula, lakini kwa mikoa yetu ni zao la biashara pia. Wakulima wanapolima mahindi hutegemea mahindi hayo kuuza ili kupata pembejeo za mazao, si mahindi tu kwa mwaka unaofuata, lakini hata mazao mengine. Kutokana na serikali kutoa fedha kidogo kwa NRFA, kumekuwa na taharuki ambapo wananchi wengi wanapopeleka mahindi, mahindi hayo hayanunuliwi. Kiwango cha fedha kilichotolewa ambacho ni bilioni 14 ni kidogo sana. Na kutokana na hali hiyo, kuna hali ya taharuki ambapo kama hatutajadili tatizo hili, moja, mwakani wakulima hawatalima mahindi, kwa hiyo tutakosa chakula. Lakini pili, kwa sababu sasa hivi hawauzi, Kwa hiyo hawapati fedha za kulima mazao mengine ikiwemo viazi, ikiwemo njegere na mazao mengine. Kwa hiyo huko iko shida ya usalama wa chakula inayoweza kujitokeza ikiwa jambo hili litakaliwa kimya. Mheshimiwa Spika, kwa sababu hiyo naomba kutoa hoja sasa kwamba naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Sasa tukae, wasimame wabunge wanaotaka kuchangia, na nitawapa fursa wabunge wachache. Kwa muda wetu nitawapa nafasi wabunge na wao watachangia kwa dakika tano tano tu. Nitawapa nafasi wabunge 8. Mheshimiwa Neema Mgaya. Mheshimiwa Judith Kapinga. Mheshimiwa Christine Ishengoma. Mheshimiwa mbunge wa Simanjiro. Mheshimiwa Hasunga. Mheshimiwa Sichalwe. Mheshimiwa sawa. Mheshimiwa Mwakagenda.
Msekwa.
Msekwa Vita Kawawa. Mheshimiwa Aida. Waheshimiwa wabunge, tutapata hawa wachangiaji na katibu, kila mchangiaji anachangia dakika 5. Mheshimiwa Neema Mgaya.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Naibu Spika, nimesimama kuunga mkono hoja iliyotolewa na mbunge wa jimbo la Kilolo kuhusiana na swala la mahindi. Mheshimiwa Naibu Spika, nyanda za juu kusini na baadhi ya mikoa mingine, zao la mahindi ndiyo zao tegemezi kwa wananchi wetu kwa ajili ya biashara, lakini vile vile na chakula. Mheshimiwa Naibu Spika, kukosekana kununuliwa kwa mahindi haya kwa wananchi wetu, wakulima wetu, tunakwenda kuwapa umaskini. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu wananchi wale wametumia mbolea ambayo ni bei kubwa kuzalisha mahindi hayo, lakini hii inavyoelekea kwa serikali kuto kushindwa kununua mahindi mengi kwa ajili ya wananchi hawa, ina maana bei ya mahindi itakwenda kushuka na wananchi wale watakwenda kuuza mahindi kwa hasara kubwa na watashindwa kulima tena mwakani na kulima mazao mengine. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba serikali itambue kwamba wananchi hawa ambao wanalima mahindi, mahindi ndiyo uti wa mgongo wao kusomesha watoto wao na kuweza kuhudumia nyumba zao. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imetoa bilioni 14 tu NFRA kununua mahindi. Bilioni 14 inaenda kununua tani 14,000 tu, wakati wazalishaji wa mahindi wanazalisha zaidi ya tani 100,000. Sasa hebu fikiria zaidi ya tani 1,000, zaidi ya tani 100,000, lakini serikali imetoa bilioni 14 tu ambazo zitaenda kununua tani 14,000. Mheshimiwa Naibu Spika, tunaiomba serikali ifanye juu chini, iangalie namna ya kuwasaidia wananchi wetu hawa maskini ambao wanajikwamua kwa njia ya kilimo, kulima mahindi. Na kama mtaona kwamba hamuwezi, hamna uwezo wa kununua mahindi mengi kuweza kukidhi mahitaji ya wale wananchi, fungueni mipaka basi wananchi wetu waweze kuuza mahindi nje ya nchi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nazungumza kwa uchungu mkubwa sana kwa sababu sisi wengine tumekuwa na tumelelewa, tumesomeshwa kwa biashara ya mahindi. Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono.
Asante sana Mheshimiwa Judith Kapinga, atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Christine Ishengoma. Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka ajiandae.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi, na mimi napenda niunge mkono hoja hii ambayo imewekwa mezani kuhusiana na swala la mahindi. Mheshimiwa Naibu Spika, mikoa ya Nyanda za Juu Kusini ikiwemo Ruvuma, swala la mahindi kwetu ni swala la msingi sana. Kwa muda mrefu sisi wakazi wa mkoa wa Ruvuma tumekuwa tukifanya kazi kwenye swala la mahindi kwa userious kiasi cha kwamba kila mwaka tumekuwa tukiongeza uzalishaji kwa sababu ya hamasa ambayo serikali inatupatia. Ukichukulia mfano mwaka 2019, mwaka 2019 2020, tani ambazo zilizalishwa ilikuwa ni 787,311, yaani ziada ilikuwa ni tani 314,928. Lakini NFRA ilipanga kununua tani 25,000, lakini cha kushangaza walinunua tani 14,299 tu, sawa sawa na asilimia 4.5. Kama haitoshi, Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka huu mkoa wa Ruvuma tumeongeza uzalishaji tena. Uzalishaji umepanda kutoka tani 700,000 mpaka tani 816,242, yaani ziada ya tani 326,497. Ununuzi uliopangwa ni tani 32,000 tu, ambayo ni sawasawa na asilimia 1.8 kwa mkoa mzima wa Ruvuma. Mheshimiwa Naibu Spika, hili ni swala ambalo linasikitisha kwa kiasi kikubwa sana. Wakulima hawa wamelima kwa nguvu kubwa sana, lakini leo tunawaambia mahindi yao katika mkoa wa Ruvuma tutanunua kwa asilimia 1.8. Na kinachosikitisha zaidi, hata hizo tani za awamu ya kwanza ambazo zimepangwa tani 3,000 zinanunulika kwa kusuasua pale kituo cha Mbinga vijijini. Katika kata zote 29 kimetengwa kituo kimoja tu. Yaani kama mtu anatoka kijijini kwangu lazima asafiri zaidi ya kilomita 60 kupeleka gunia zake 5 au 10 za mahindi. Lakini kama haitoshi, Naibu Spika, wamepeleka mahindi yao, lakini wanaambiwa badala ya bei iliyowekwa na serikali ya 50,000 gunia wanaambiwa wauze kwa shilingi 12,000. Mkulima huyu ataweza kuinuka vipi, Mheshimiwa Naibu Spika? Lakini vile vile kama haitoshi, kwa bei hiyo ya 12,000 sasa hivi wanaambiwa mahindi yao hayawezi kununuliwa, kwa hiyo abebe gunia zake arudi nazo nyumbani. Mheshimiwa Naibu Spika, swala hili ni kizungumkuti kikubwa sana. Tulikuwa tunaelewa sawa, kituo kikuu kipo kimoja, wananchi wanajikusanya hivyo hivyo kwa kujikongoja, wanapeleka mahindi yao, lakini wakifika pale bei elekezi sio ambayo inanunua mahindi yao. Lakini vile vile wakifika hapo sasa hivi wanaambiwa warudi na magunia yao nyumbani. Mheshimiwa Naibu Spika, swala hili NFRA walihitaji bilioni 100 tu ili waweze kununua mahindi haya. Kama tunaweza kupeleka karibia bilioni 600 kwenye korosho, mahindi hayawezi kutushinda. Tuna imani na serikali yetu, mahindi hayawezi kutushinda. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mustakabali wa mikoa hii ya Nyanda za Juu Kusini, tunaomba serikali yetu sikivu ichukulie swala hili kwa uzito sana, ili wananchi wetu wa Ruvuma, Songwe na mikoa mingine waweze kunufaika. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Christine Ishengoma, atafuatiwa na Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka. Mheshimiwa Sophia Mwakagenda ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia nafasi. Kwanza kabisa niseme kuwa naunga mkono kwa sababu usipopata soko huwezi kuendelea kulima. La sivyo mwaka kesho tunaweza tukaingia kwenye janga la njaa, kwa sababu wakulima wengi wanaweza wakaacha kulima kwa sababu mazao yao yamejaa ndani ya nyumba zao. Kama mazao yamejaa hayajauzwa, utafanyaje? Huwezi kulima tena. Pili, nasema hivi, sio mahindi tu, hata na mpunga. Ukija mkoa wa Morogoro upande wa Kilombero na Ulanga na Malinyi, tuna shida ya mpunga na yenyewe. Kwa hiyo vinakwenda kwa pamoja. Nikiungana pale, kamati yangu ya kilimo husika imeishaongea, imeisha kutana na serikali, Mheshimiwa Waziri, tumeisha liongelea hilo na naamini wamesema kuwa wataliangalia jinsi ya kwenda nalo, kwa sababu ni kweli ni tatizo. Jambo la mwisho, Namalizia kwa kusema kuwa naomba sana mimi wananchi, ndio ni tatizo kubwa, lakini nawaomba wafanyabiashara nao waweze kuunga mkono kwenye kununua haya mahindi kwa sababu mipaka iko wazi. Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono, ni tatizo kubwa sana, na pia na mbolea na yenyewe iko juu kidogo, lakini serikali ilishughulikie iweze kutupatia majibu. Asante Naibu Spika.
Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka atafuatiwa na Mheshimiwa Sophia Mwakagenda. Mheshimiwa Japhet Hasunga ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia hoja hii muhimu sana. Mheshimiwa Naibu Spika, niliwahi kupata nafasi ya kufanya kazi nyanda za juu kusini. Kilimo katika mikoa ya nyanda za juu kusini, Mheshimiwa Spika, huwezi kuotesha chochote bila kuwa na mbolea ya kupandia na mbolea ya kukuzia. Na kama mbolea imeshafika shilingi 100,000 kwa mfuko, na leo nilikuwa nauliza Hai ni shilingi 110,000 kwa mfuko, lakini gunia Songea ni 12,000 na Makete ni 18,000 gunia la mahindi. Maana yake ni nini? Maana yake Mheshimiwa Spika, maana yake ni kwamba wananchi hawa hawataweza kulima, na wasipolima maana yake wanakwenda kwenye umaskini uliotopea. Mheshimiwa Spika, hoja yangu ni kuomba serikali sikivu ya CCM kama ilivyofanya katika matukio mengine huko nyuma, wakati wa fedha tulizotoa za stabilization, wakati wa hali ya korosho ilivyokuwa bei yake ni mbaya, serikali itazame bajeti yake sasa na itenge fedha za kunusuru wakulima ambao wanategemea kilimo hiki peke yake. Na nikisema hivi na maana ya nchi nzima, kwa sababu hata Babati mpaka sasa tunapozungumza, pamoja na kazi nzuri ya ujengaji wa magala, hawajapewa hata shilingi moja kununulia hata gunia moja la mahindi kupitia NFRA. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, ni dhahiri kwamba serikali inapaswa ijipange vizuri, na kabla ya bunge hili kumaliza kikao chake ama leo au kesho, tupate kauli sahihi ya serikali ya kutengwa kwa fedha ili kunusuru maisha ya wakulima hawa. Mahindi kwa watu wengine si mazao ya chakula tu, ni mazao ya biashara katika nyanda za juu kusini, ni mazao ya biashara katika kanda ya kaskazini, chini ya mlima Meru, chini ya mlima Kilimanjaro, kule Mbulu, Babati, Simanjiro, Kiteto na maeneo mengine. Mheshimiwa Spika, ombi langu ni hilo kwa serikali sikivu ya Chama cha Mapinduzi. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Sophia Mwakagenda atafuatiwa na Mheshimiwa Japhet Hasunga. Mheshimiwa Condester Sichalwe ajiandae.
Asante sana Naibu Spika, na mimi ninapenda kuunga hoja iliyo mbele ya meza yako. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ndiyo baba wa taifa. Kama inatokea crisis yoyote, lazima serikali ichukue wajibu wa kuhakikisha inatetea wananchi wake. Mheshimiwa Naibu Spika, kipindi hiki cha kilimo kilichopita, wakulima wamelalamika bei za mbolea kuongezeka kiholela. Kuna mbolea NPK ilikuwa inauzwa 52,000, sasa ni shilingi 95,000 mpaka 100,000, sehemu nyingine 110,000. Mheshimiwa Naibu Spika, mkulima huyu kajikwamua, amenunua mbolea kwa shida, amezalisha mazao yako tayari, leo hii anashindwa kuuza tu kwa sababu bei iko chini, na sio tu hivyo, serikali imetoa pesa kidogo kwa ajili ya kununua mazao hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, tukienda nyanda za juu kusini, kama alivyosema mtoa hoja, ni mikoa ambayo inalima sana mahindi na ndio ambayo inalisha nchi hii kwa eneo kubwa sana kwa kutegemea mahindi kutoka nyanda za juu kusini. Leo hii Mheshimiwa Naibu Spika, tunafahamu kabisa petroli na dizeli zote zimepanda, kwa usafirishaji vile vile pia umekuwa uko juu. Tunaomba sana hawa NFRA, kwa kuwa wao ndio wana wajibu wa kununua mahindi ya wananchi, tunaomba wapewe pesa kutoka hizo bilioni walizopewa 14 ziweze kuongezeka kama walivyotaka wao milioni 100. Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi wanategemea mahindi kulipia ada za watoto, auze alime aweze kulipa ada, auze alime aweze kununua umeme, alipe auze aweze kufanya mahitaji yake madogo madogo. Leo hii unapomkatisha kwa kutokuwa na mahindi yaliyokaa nyumbani bila kununuliwa, huko ni kuwakatisha tamaa. Na wengine wamesema hapa, Mheshimiwa Naibu Spika, tusipofanya hivyo mwaka huu, ina maana mwakani utakuwa ni mwaka wa njaa, kwa kuwa watu wamekusha kukata tamaa ya kuweza kufanya kilimo. Imefanyika hivyo nyanda za juu kusini kwenye viazi.
Wamelima viazi kwa gharama kubwa, leo kiazi kinauzwa gunia kwa shilingi 12,000, 17,000. Mheshimiwa Naibu Spika, lazima serikali isimamie hilo, itafute fedha ili iweze kuongezea waweze kununua mahindi kwa wananchi kama wanavyotaka. Mimi ninaomba Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itoe jibu leo, hata kusema kesho watu wetu huko nyumbani wanazimia kwa kuwa hawana pesa na mahindi yameshaanza kuharibika. Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja ili tuweze kuongezewa fedha za kununua mahindi. Asante sana.
Asante.